Lakini cha kupiga kura ni pale pale. Ndugu yangu, kitambulisho cha taifa ndo utaifa wenyewe, na ndio maana unapokwenda kujisajili kwanza unaenda kwa mtendaji kuthibitisha kwamba kweli wewe ni mkazi wa pale, unafahamika, na ukiwa na viambatisho cha kuzaliwa, cheti cha mmoja wa wazazi wako cha kuzaliwa. Lakini pili, katika fomu hiyo lazima uende uhamiaji, wana maswali yao na wenyewe wathibitishe kwamba wewe si ni raia, na wanapothibitisha sio raia tunaweka C. Umenielewa jamani? Kwa hiyo hatuwezi kwenda, na tukitoka pale ilani tunakuja makao makuu, kuna uthibitisho, tunachukua fingerprints kuweza kufahamu kwamba wewe kweli ndo Juma, si ndio? Kwa sababu unaweza kukuta kwamba ulishachukua fingerprints kumbe ni Mganda au ni Mkenya. Kwa hatuwezi kwenda haraka, hili ni usalama, ni swala la kiusalama. Tukienda haraka kama tunavyotaka kutoa vitambulisho vya kupiga kura kwamba ni 3 dakika 2 umetoa, tutaleta watu ambao hawafai na ndio yatatukuta yaliyotokea. Kwa hiyo swala la utaifa na wala halichukui muda, kwa sababu kama umekamilisha nani yako namba, tunakupa siku 5, siku 21 unapata kadi. Kwa hiyo mara nyingi wengi wanakuwa na hayo malalamiko. Kwa hiyo kwenye swala la kiusalama hatuangalii muda. Na bahati nzuri hata namba tumekuwa of course kwamba wengi wanalalamika hawajapata kadi. Hapo ndio clarification. Tulipata shida ya mzabuni kuleta vitambulisho ambavyo vilikuwa chini ya kiwango, na ambayo tayari tumeshalirekebisha. Nafikiri baada ya mwezi mmoja kila mtu atapata kadi yake. Lakini tulikuwa na kadi zaidi ya 800,000 ambazo watu mpaka leo, na niwaombe waandishi wa habari, mimi nitaomba tufanye utaratibu tualike tena hata kama ni wiki ijayo muweze kutembelea baadhi ya ofisi tu za Dar es Salaam mkaone vioja vilivyopo. Kwa nini watu hawachukui vitambulisho? Tulifikia hatua tarehe 1 mwezi wa 5 tusitishe huduma kwa sababu watu ana namba hataki kufanya nini? Kwenda kuchukua kitambulisho. Na wengine sasa walikuwa wanakuta labda alikuwa anasoma nani Sauti Mwanza, sasa hivi yuko Mtwara. Lakini tulitoa allowance kwa kutumia message, na tukatoa allowance kwamba tuma hata mtu na hiyo message tuliokutumia. Tulivikusanya vyote tukaweka wilayani. Na tuliweka wilayani toa kwenye kata, kwa sababu tulifanya kwamba tusogeze huduma za jamii mpaka kwenye kata. Kwa sababu wananchi hawakuvichukua na vingine vikaanza kuharibika na vingine vimechakaa. Lakini baada ya kuona vile vitu vikusanye vyote ni gharama nyingine na kuvileta kwenye, tukawa tuna system ya kuvisomesha. Na kisomesha Hamida Hassan inakuja message kwa sababu unaposajili namba yako tunayo. Hata ukibadili namba, si unatumia NIDA, sisi tunayo. Kwa hiyo inakuja immediately kwenye simu yako, njoo uchukue kitambulisho chako. Na kwa sababu tunakokwenda sasa hivi vitambulisho hiki kitahudumia cheti cha kuzaliwa, hatutakuwa na cheti cha kuzaliwa tena, kadi hii yote kwenye NIDA. Tutakuja leseni, bima wameshaanza tayari. Bila kadi unaweza kusema tu namba mimi namba fulani fulani, hapana. Tunaenda kwenye leseni za driving, tunaenda mpaka kitambulisho cha kumpiga kura, kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais kwamba mifumo kusomana na NIDA. Kwa hiyo NIDA tunaenda kutengeneza kadi na ambayo tayari tumeshapitisha, ni design ipo. Utakuwa na kadi moja mpaka details za passport kwa East Africa huko. Inavyoenda tunaenda mpaka cheti cha kuolewa, wewe uweze kuwa nacho, ukiona nini unasikia unaonekana. Kama umeachika unaonekana. Kwa hiyo sasa hatuwezi kwenda kwa haraka ndugu yangu. Hii ni utaifa na ni utambulisho. Na hapa mfano mmoja, tumezuia vitambulisho 600 mpaka wa Horohoro, baadhi ya vijiji Mwakijembe si wapi kule. Lakini kwa kuna pressure kubwa wapewe watu. Lakini kuja kuangalia ni Wakenya. Sorry, wale ndio raia kutoka ng'ambo, lakini wanataka kuja kwa ajili ya kufanya nini? Kumiliki ardhi. Na kati ya wawili mmoja alikuwa na hekta 500, mwingine 400. Lakini amecheza na baadhi ya watendaji ambao si waaminifu ili aweze kupata nini? Kitambulisho. Lakini tulivizuia na tukaambia njooni. Kwa sababu njooni kwanza tuthibitishe, mpaka kesho vipo pale. Sasa unaweza ukaangalia hatari iliyopo ya kukurupuka na bila kufuata uchunguzi rasmi na kuanza kutoa vitambulisho. Kwa hiyo kitambulisho cha taifa brother, yani ni muhimu kwa sababu ukishakipata wewe ndio Mtanzania, utapata huduma zote. Kama unavyoona sasa hivi, mfano nimepata barua, kuna watu wamelalamika, nafikiri ngoja niwawahi wengine kabla mjauliza. Serikali, kuna document kutoka serikali ya Zanzibar. Huruhusiwi kupata tiketi kama Azam bila kuwa na NIDA. Sasa watu wote hawajachukua. Tuna watu walichukua laki, tuna watu 390,000 mpaka sasa hivi kwa Tanzania nzima hawajachukua. Tumepata matatizo juzi. Watu wengine wamejikuta kwenye shida, anauliza kitambulisho wakati unavuka, kitambulisho kiko wapi? Unatoa kadi ya Simba. No.
Sasa kwenye hilo ndugu yangu, kwenye swala la vitambulisho tumeshaweka utaratibu kabisa, hata namba ni siku 5 kama huna tatizo na siku 21 kadi. Sasa tulishapata material na Mheshimiwa Rais alitoa pesa kwa ajili ya kudhamini ya kupata material hayo. Ukitoa tatizo tulikuwa nalo ambalo lilikuwa inaeleka na bado tuna case nao suppliers, lakini tumesha solve hilo tatizo. Kuna mtu aliuliza kwamba kuna watu waliogushi, je, jina itakuja la awali au itakuja lipi? Wewe mwenyewe unataka jina litokee lipi? Lakini kama ulifukuzwa kwa jina la James Kaji, na jina lako halisi ni John Mayunga, afu unakuja tena useme la James Kaji wakati tayari tumeshakuzimia kule na James Kaji ni mwingine, sidhani. Kwa hiyo tunakuja kwa jina ambalo sahihi, acha lile ambalo lilikupa matatizo. Sidhani kama utarudi tena unataka lile lilikupa matatizo, kwa sababu kule chali na mtu James Kaji ni mwingine na wewe ni John Mayunga. Sawa jamani? Kuna mwingine ameuliza kwamba kuna taarifa kwamba kwa nini isiwe iwe rahisi ziende NIDA passport. Ndugu zangu, najaribu tujaribu kufuatilia. Nafikiri Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo ya mifumo kusomana. Naweza nikamuuliza swali tu ndugu yangu yule, kama umeenda benki au unapoenda kusajili simu, sidhani kama unajaza fomu. Kwa hata uhamiaji tuna mifumo ambayo tumewapa, wana access. Unapoweka fingerprints taarifa zako zinakuja. Unaenda benki kuchukua mkopo au kufungua account, sidhani kama unajaza fomu sasa hivi. Wanakuuliza NIDA. Ukiweka fingerprints taarifa zako zote ziko pale. Kwa hiyo hilo halipo ndugu yangu. Tuna mifumo taasisi zote za mabenki na taasisi zingine mpaka za mikopo, kila siku tunapata maombi waweze kupata hiyo access. Lakini access yenyewe ni restricted, bila wewe kuweka fingerprints hawezi ku access hicho kitu. Tunayo data protection. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba ili hata usikosee makazi na wale wanafanya hivyo. Na juzi tumefanya kikao na bodi ya mikopo kwa sababu watu walikuwa wanaishia. Lakini sasa hivi kupata mkopo lazima wewe na kadi ya NIDA. Kwa hiyo ina maana akiingia kule huchomoki. Kwa tangazo umetokea wapi, wapi wazazi na nini. Na ukienda sehemu tuweke access tunakuona kwamba bana huyu wewe unaitwa nani? Hamida, Sheila, yule pale. Kwa hiyo katika mifumo kusomana NIDA ndo maisha. Yaani tunataka kutengeneza utaratibu hata kupata mchumba lazima uwe na NIDA. Kwa hiyo sasa jamani, ndio maana tunaweka kwamba kila kitu kwa ajili ya kuhakikisha unapata huduma lazima uwe na NIDA. NIDA ndo utaifa, ni ndo kila kitu. Swali jingine, mnadai kwamba waliofanya hivyo sio mtego. Niweze kuhakikishia serikali hii haina mpango huo. Kwa sababu gani? Hawa watu walivyoachishwa mwaka 2020 nafikiri 19-20, ambao zaidi ya watu 80,000, ingekuwa kwamba ni kuwashtaki, walikuwa wanashtakiwa pale, ilitoka amnesty wakati wa serikali ya awamu ya 5, wakaambiwa kwamba waachishwe bila kuchukuliwa hatua. Wametoa huduma. Si zamani wakati tunakuwa tulikuwa shule umefeli, tulikuwa tunakosa nafasi. Shule moja unakuta amepasi mmoja na mkoa mmoja una shule mbili. Sio kwamba kwa tunafeli, kwa tunakosa nafasi. Kwa wakati mwingine unarudia mwaka na wako wengi na wao mwingine mmo, unaona. Kwa hiyo sasa unapo nani hivyo unarudia jina lile, lakini unakuja umelisomea jina hilo na umetoa huduma kwenye nchi. Kwa hiyo huruma hiyo ikafanyika kwamba wasishtakiwe. Hivyo ingia awamu ya 6, Mheshimiwa Rais kwa huruma Mama Samia akasema wapewe na mafao. Bado hiyo ni huruma. Kwa hiyo wote hao walioachiwa walipewa na mafao. Sasa lakini bado sasa pamoja na mafao wanashindwa kupata huduma tayari huku NIDA si tumeshapiga roki. Kwa hiyo ni huruma nyingine. Kama waliweza kutokushtakiwa kule na wakapewa na mafao na rais mwenyewe ndo ameridhia, kwa sababu ni Mheshimiwa Rais amefanya kikao ni muda mrefu na kuona kuridhia ndo amnesty. Sidhani kama eti nitawaita hapa kwa waandishi wa habari afu nje nimshtaki mtu. Itakuwa ni serikali hii haiko hivyo. Kwa hiyo niwahakikishie hakuna mashtaka. Lakini pili, hakuna gharama. Hapata kuwa na gharama. Nafikiri. Kwa sababu gharama zitakuwa unapopewa ID. Kwa mfano unapopoteza tunakuwa na gharama, kwa sababu kama ulikuwa umepewa ile feki kazima. Lakini tunakuwa na gharama ya 20,000 kwa sababu ya kulipia. Lakini unapoanza mara kwanza huduma ni bure. Serikali ina income ambayo ni gharama kubwa sana, kwa sababu kutengeneza tu ile kadi ni hela nyingi sana. Na ni nchi pekee, nafikiri ni Tanzania pekee ambayo haitozi tunapopokea nini. Kwa hiyo kutakuwa ni ile gharama sasa na mtu aliyepoteza kitambulisho. Baada hapo, ngoja niongeze tu, ngoja turidhishane. Natoa matatu tena.
Na